Kinondoni, Mheshimiwa Saidi Mtambule kwa uwepo wake hapa na kwa kugundua umuhimu wa tukio lenyewe. Ameacha mambo mengi ya kufanya, lakini kwa muda wake akajitolea, akaona kuna haja ya kufika hapa. Tunamshukuru sana kwa hilo, tunampongeza sana kwa hilo. Amekuwa bega kwa bega toka mwanzo mpaka kufikia leo kushirikiana nasi kuelekea tarehe 26 pale Superdome Masaki kwenye knockout ya mama. Amekuwa ni mtu wa karibu sana mheshimiwa, ametupa ushirikiano wa hali ya juu sana na ametupa vingi tu mawazo mbalimbali kuelekea tarehe 26. Kwa hiyo pia tunamshukuru kwa uwepo wake hapa, kwa kutoa muda wake. Atatuia radhi kwa kuzuia muda wake huu, najua ana mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo tunamuomba tu kwa muda huu mfupi basi kutekeleza zoezi hili, baada ya hapo tutampa ruhusa. Kwa hiyo tunakushukuru sana mheshimiwa. Lakini jingine ni kwamba ni kutoa taarifa kuwajulisha Watanzania kwa ujumla wake kwamba Mafia Boxing Promotion tumeandaa mapambano ya nguvu kabisa siku ya tarehe 26 mwezi huu wa 12 kwenye viwanja vya Superdome pale Masaki. Kwa hiyo Watanzania tunawapeni habari hii. Hii ni knockout ya mama. Knockout ya mama phase 1 ilifanyika hapa kwenye ukumbi wetu huu wa Magomeni tarehe 5 mwezi wa 10, lakini phase 2 tutaifanya pale Superdome Masaki. Tunawajulisha Watanzania, kila mmoja alifahamu hili. Tarehe 26 mwezi huu wa 12 kutakuwa na knockout ya mama. Tukisema mama tunamaanisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa nini tunaita knockout ya mama? Hii ni support ambayo Mheshimiwa Rais tumeona mengi kayafanya mazuri kwenye kipindi chake hiki. Amekuwa na hamasa kubwa sana katika upande wa michezo. Kafanya mapinduzi makubwa sana kwenye tasnia hii ya michezo. Wenzake waliopita walifanya kwa kiasi chao, lakini yeye kafanya kwa kiasi cha juu zaidi. Ni deni ambalo Mheshimiwa Rais ameliweka kwetu sisi wana michezo. Tunamlipa nini? Sisi kama Mafia Boxing Promotion, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tukaona tuje na moja ya kitu ambacho pengine kitaleta hamasa kwenye tasnia hii ya ngumi, lakini pia kwa uchache walau kumsapoti Mheshimiwa Rais katika yale mazuri yote aliyoyafanya katika tasnia ya michezo kwa ujumla wake. Tukaona tuje na knockout ya mama. Lengo kuu ni kumsapoti Mheshimiwa Rais kwa mazuri yote aliyofanya kwenye michezo, lakini pia ni kuleta hamasa katika mchezo huu wa masumbwi. Kwa hiyo wote wa Tanzania tuyafahamu haya. Tarehe 26 mwezi huu wa 12 tutakuwa na wageni wasiopungua 42 kutoka mataifa mbalimbali, ambao hao watakuwepo officials, wale mareferees, waamuzi, kutakuwa na mabondia na wasaidizi wao. Tunategemea kuanzia kesho tarehe 23 kuanza kuwapokea wageni hao pale airport. Kesho siku ya Jumatatu tarehe 23 tutaanza kupokea mabondia pamoja na makocha wao pamoja na waamuzi kupitia pale airport ya Terminal 3. Kesho wataanza kuingia wageni hao na tayari tumejiandaa kwenye kuwapokea wageni hao. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunatarajia kuwa na bouts 13 na zote 13 ni bouts za kimataifa. Mabondia wetu wa Tanzania wataenda kupambana dhidi na wapinzani kutoka nchi za nje. Bout hizi 13 tuna bout 5 zitakuwa za ubingwa, za kugombania mikanda. Mkanda mkubwa kabisa ambao kwa mara ya kwanza Tanzania inakwenda kuhost mkanda huo, WBO. Hii ni ile ya dunia global, sio ni ya dunia global. Mkanda ambao ulipiganiwa na mabondia wakubwa tu akiwemo Manny Pacquiao, Tyson Fury, wote hao walipigania mkanda huo. Mafia Boxing Promotion kwa kuona ukubwa wa tukio lenyewe Na kwenda kumnyanyua juu Mheshimiwa Rais, kumpa nafasi yake, kumsapoti, tukaona kuna haja kuuleta mkanda huu wa WBO ambapo bondia kutoka Tanzania Yohana Mchanja anakwenda kushindania mkanda huu na bondia kutoka Philippines, na tuna hakika kabisa mkanda huu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, utabaki katika nchi hii ya Tanzania. Lakini pia tuna mkanda wa WBC Africa ambapo Ibrahim Mafia anakwenda kuutetea mkanda huu. Tutakuwa na mkanda WBF kwa mara ya kwanza Salmin Kasim Mizinga na yeye anakwenda kupigania mkanda huu. Lakini kuna mkanda wa IBA ambapo Saidi Chino Bulldog huyu na yeye anakwenda kuutetea mkanda huu. Lakini mkanda wa mwisho na watano ni mkanda wa PST. Kwa hiyo tuna takriban mikanda mitano tarehe 26 pale Superdome Masaki, kwa support ya Mheshimiwa Rais na nguvu ambayo ameiweka katika tasnia ya michezo kwa ujumla wake, tunaamini hatuwezi kumwangusha Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, tunatarajia kwamba mapambano haya yataanza mapema kabisa. Yataanza mapema kuelekea saa 11:30. Saa 11:30 Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunatarajia bauti ya kwanza ianze, ili kujaribu kuchunga muda kulingana na sheria za mchezo huu wa ngumi kwamba mapambano hayatakiwi kuvuka nje ya saa 6. Kwa kuwa tukio linafanyika tarehe 26, likipita nje ya saa 6 manake sio 26 tena, ni 27. Kwa hiyo tunatarajia kuanza mapema ili kujaribu kuulinda huu muda kabla ya saa 6 mapambano yote yawe tayari yashakamilika. Kwa hiyo tunaomba Watanzania wapenzi wafike mapema kuanzia saa 7 mchana, milango itakuwa iko wazi na tiketi zinapatikana hapa hapa kwenye ukumbi wetu huu. Ukija hapa Magomeni utaipata tiketi yako kwa shilingi 20,000. Ukitaka tiketi ya 100,000 utaipata, lakini kuna zile meza maalum kwa wale wanaotaka ni 1.5 milioni. Njoo ofisini kwetu hapa Magomeni wakati wowote utapata tiketi yako, au unaweza ukaingia kwenye Nilipe app, ingia kule utaweza kuchagua tiketi unayoitaka wewe, au njoo pale Superdome Masaki utaweza kujipatia tiketi yako. Lakini kabla tarehe 26, tarehe 25 kutakuwa na zoezi la kupima uzito la face off kwa ujumla wake, ambalo zoezi hili litafanyika pale Coco Beach mapema kabisa. Kwa hiyo tunawahabarisha pia Watanzania, siku ya tarehe 25 tutakuwa na zoezi la upimaji uzito pale Coco Beach. Kwa hiyo tunaomba wote pia kuweza kuhudhuria, kushiriki katika zoezi hilo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nafikiri haya niliyoeleza yameeleweka vizuri, na kwa kuwa majukumu yako ni mengi kabisa, tunakuomba kwa nafasi hii nikukaribishe na wewe uongee machache ili uweze kuendelea na majukumu mengine. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Mkurugenzi wa Mafia Boxing Promotion ndugu yetu Ali Zayumba na timu yako yote na waandishi wa habari, niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Binafsi ninayo furaha kwamba tunaenda kumaliza mwaka wa 2024 kivingine kabisa. Pengine katika wilaya yetu ya Kinondoni haijawahi tokea kwenda kumaliza mwaka kwa kishindo kikubwa cha namna hii cha tarehe 26 kuwa na Boxing Day ambayo haijawahi kutokea. Kwa hiyo nitumie nafasi hii ya wale yote kuwashukuru na kuwapongeza sana Mafia Boxing Promotion kwa kazi hii kubwa ya kuratibu, lakini pia ya kuleta pamoja wadau mbalimbali wa tasnia hii ya michezo ya ngumi. Kwa kweli mnastahili pongezi sana. Miezi michache nilikuja hapa na pamoja na mkuu wetu wa mkoa ambaye pia niombe mpokee salamu zake, na alitamani pia siku ya leo awepo hapa, pamoja na ndugu yetu Msigwa. Niliona hapa pia bouts za kutosha zilipigwa hapa na tuliona knockout ya mama inayofanya kazi. Kwa hiyo hongereni sana kwa maandalizi haya.
Na mimi nichukue nafasi hii kuwaalika wana Kinondoni wenzangu kwamba tarehe 26 ya mwezi huu wa 12 usipange kukosa hata kidogo kwenye mashindano haya ya ngumi pale The Superdome Masaki, kwa sababu ni siku ambayo kwa kweli tutaona mtazamo mpya kabisa, mpangilio mpya kabisa wa ngumi katika wilaya yetu ya Kinondoni, mkoa wetu wa Dar es Salaam na nchi kwa ujumla wake. Kama ambavyo mkurugenzi amezungumza, tutakuwa na mikanda hapo mikubwa ambayo inagombaniwa na vijana wetu, na imani wameshajipanga vizuri, hatuna mashaka hata kidogo. Tuliona majuzi hapo Hasani Mwakinyo alichukua mkanda. Kwa hiyo tuna imani kwamba ngumi hizo zitaenda vizuri kabisa na vijana wetu wa Kitanzania watafanya vizuri zaidi. Na hivyo nichukue nafasi hii pia kuwashukuru na kuwapongeza kwa kumuunga mkono mpendwa wetu na kipenzi chetu Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye amekuwa kinara wa michezo. Tumeona alianza na goli la mama kwenye upande wa mpira, akaenda na kapu la mama, lakini huku tumeona sasa hivi yuko na knockout. Kwa hiyo hongereni sana na hii jinsi ambavyo mlivyoipa jina, mmeipa jina vizuri sana. Dabama kwa kweli ameendelea kutoa mkono wake, ameendelea kusupport eneo la michezo. Hapa wenyewe ni mashahidi, aliwahi kuleta kapu lake hapa, knockout yake kwa vijana ambao walishinda. Lakini na imani pia hata hiyo tarehe 26 tutaendelea kuwa na mama pia, kwa sababu ni mpenda michezo kweli kweli. Kwa hiyo nitoe wito na nitoe hamasa kwa wana Kinondoni wenzangu wote, tuhakikishe tarehe 26 tusipange kukosa. Binafsi sio kuja saa 11, nitakuja pale kwenye saa 4 asubuhi, kwa sababu nataka niwepo pale mapema zaidi, nione mpangilio wote na gubi zile kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo wana Kinondoni wote tujitahidi tutokee siku hiyo, na tumeambiwa hapa viingilio sio gharama kubwa sana kwa maandalizi, lakini na jambo lenyewe umuhimu wake. Kwa hiyo kila mmoja na imani ataweza kuafford na akaweza kuja tarehe hiyo 26 akashuhudia mapambano makubwa ya aina yake kabisa. Lakini toe wito kwa vijana wenzetu wa Mafia Promotion, Boxing Promotion, wameendelea sana kukuza vipaji hivi vya ngumi. Kwa hiyo vijana, nitoe rai kwenu, tuendelee kujifua vizuri, tuendelee kuupenda mchezo huu, kwa sababu kupitia tukio kama hili la tarehe 26 ni mapato yatatengenezwa, ni ajira zitatengenezwa, ni uchumi unaimarishwa, lakini pia inatuleta pamoja. Tumeambiwa kutakuwa na wageni hapa 42 wanakuja, watalala kwenye mahoteli humu na nini, lakini pia tunatengeneza marafiki mbalimbali. Kwa wakati Mheshimiwa Rais anaendelea kuimarisha mazingira mazuri ya uwekezaji, tunawashukuru Mafia Boxing Promotion na ninyi pia mnakuwa kwenye sehemu hiyo ya kumsaidia na kumsapoti Mheshimiwa Rais kwenye kuhakikisha sasa kupitia michezo hii ya ngumi wageni wengi wanakuja na vijana wengi wanajitokeza ili waweze sasa hapa na wao kutumia fursa hizi. Tukiweza kuchukua mikanda hii yote kama ambavyo imetajwa hapo, maana yake tarehe 26 na kuendelea ya mwaka huu nchi yetu itakuwa imepanda kwenye viwango vingine, kwenye ranking za maandalizi, ranking pia na kumbukumbu ya ulimwengu juu ya mabondia ambao wamechukua mikanda hii ya kimataifa. Tumeona kama hiyo WBO akina Manny Pacquiao walishawahi kuishindania, sasa inakuja hapa nchini kwetu. Kwa hiyo tujifue vizuri na tuuchukulie kwa uzito wake mchezo huu wa boxing, kwa sababu ni mchezo mzuri unaoleta burudani, lakini pia una faida zingine kama za mapato na uchumi kwa ujumla wake. Kwa hiyo tusipange kukosa hata kidogo. Tarehe 26 ni siku ya boxing, na ni kweli itakuwa boxing ya kibabe pale Masaki The Superdome tarehe 26 kuanzia saa 11 ya jioni. Nawashukuru sana na niwakaribishe na mgeni rasmi, kwa sababu pambano hili limetengenezwa kiaina yake kabisa. Tunatarajia tumpate kaka yetu, mzee wetu, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Kwa hiyo tuna ugeni huo mzito. Kwa hiyo kama tuna viongozi wa kitaifa wamekuja hapo, maana yake wametuheshimisha.
Wameupenda huo mchezo, wameuthamini na wao pia wanaendelea kuunga mkono. Kwa hiyo hongereni sana kwa maandalizi, na mimi niwatakie kila la heri wale wote wanaoenda kupigana wa Kitanzania. Lakini nirudie tena kuwakaribisha wana Kinondoni wote, wana Dar es Salaam na Watanzania wa maeneo yote yale. Na niseme sisi kama wilaya ya Kinondoni tumejipanga vilivyo kupitia jeshi la polisi, lakini pia na vyombo vingine vya ulinzi kuhakikisha tarehe 23 Jumatatu mpaka tarehe 2 tarehe 3 hivi ya mwaka 2025 hakutakuwa na kibaka, hakutakuwa na mhalifu yote kwenye maeneo yote yale, na tunaendelea na operation ya kufanya doria, lakini na kufuatilia matukio yale ya uhalifu na wahalifu wao wenyewe. Kwa hiyo tuende tukasherekee sikukuu hii za Christmas, tukasherekee, tukaona mapambano hayo ya kibabe tarehe 26 kwa amani na utulivu mkubwa. Kwa hiyo mtu asije akasema siwezi kwenda kwenye boxing, pengine kutakuwa na vurugu vurugu. Hapana, Kinondoni itaendelea kuwa yenye amani na utulivu mkubwa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi hata kidogo. Wewe njoo, kwa sababu tumejipanga vizuri kuhakikisha amani na utulivu inaendelea. Sasa wakati nawatakia hii kuwakaribisha wote, nitumie nafasi hii pia kuwatakia wana Kinondoni na wana boxing wote Merry Christmas na Happy New Year 2025. Uende ukawa mwaka wa amani, uende ukawa mwaka wa mafanikio, mwaka wenye utulivu na furaha kwa kila mmoja. Na mafanikio hayo na amani hiyo tutaanza kuiona tarehe 26 ya mwezi wa 12, siku ya boxing pale the Superdome Masaki. Karibuni sana.
Mheshimiwa, tunakushukuru sana kwa taarifa hiyo. Kwa kweli umezidi kututia nguvu kwa uwepo wako na maneno yako hayo mazuri. Tunakushukuru sana Mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Na kwa kuwa umetuambia kidogo una dharura, hatupendi kukuweka sana hapa.